Haya, waliozidi toka, anza wewe. Haya, shuka. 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 Shuka na wewe mama. Shuka. Wangapi huyo? Shuka. Wangapi hao?
7, 8.
Huyo wa 10, wa moja, wa pili. Njoo, njoo, njoo. Yaani kama hujakaa kwenye gari ukakalia kwa moja toka.
Hii si kosta nyingine hii kabisa hii. Hivi nafikiri ikitokea Senjele watu wamepata ajali au wamepoteza maisha, wewe utaulizwa wewe? Wewe si unaruka unakimbia, familia yako itaulizwa. Atakayewajibika unafikiri ni nani? Ikitokea hao wote wamepoteza maisha, atakayewajibika nani? Wewe wazazi wako haulizwi, familia yako haiulizwi, tajiri yako haulizwi. Unatupa sisi shida. Kwa nini wewe tamaa zako tumezidia watu wote hao? Una leseni yako iko wapi? Leo tunakuandikia fine, lakini pia naonyo, tunaweka kumbukumbu. Ukirudia kosa kama hilo, kwa sababu sisi hatutaki ugomvi na wewe, tutakuondoa kwenye barabarani kidogo, upumzike ili tusigombane.
Kwa hapa tu tumekwisha kamata dereva walevi kwa kutumia hiki kifaa ambacho ni cha kisasa kabisa, kifaa ambacho tumekipata hivi karibuni na tunashukuru, na tunajua baada ya muda mkoa mzima na jiji zima la Mbeya itakuwa na hiki kifaa ambacho ni cha kisasa kwa ajili ya kupima watu ambao wana kiwango kikubwa cha ulevi na ambao wanaendesha magari. Sisi tutakachofanya, nimemwelekeza kamanda mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya kuchukua hatua ambazo zinastahiki kwa madereva kama hawa, sababu tumekamata anaendesha gari na ana abiria. Kwa hiyo taratibu zitakazofuata ni zile ambazo ziko kwenye miongozo ya kisheria, lakini miongozo ya jeshi la polisi kuhusiana na hawa madereva wa aina hii. Mwisho kabisa ni kuwataka madereva pamoja na watumiaji wote wa vyombo vya moto na abiria kwa ujumla, wanapotuona sisi jeshi la polisi huku mtaani au barabarani, watoe taarifa kwa hao wanaoendesha vyombo hivi vya moto wakiwa katika hali ya ulevi, lakini na wale wanaoenda kwa mwendo wa kasi. Sisi jeshi la polisi tupo tayari katika kuchukua hatua, lakini kwa wale madereva ambao watakaidi tamko hili ambalo limekwisha tolewa, sisi tutachukua hatua.
Na hiyo operation ni endelevu. Tunahama sasa kutoka barabara hii ya Tanzam na kwenda barabara nyingine ya Tukuyu Kyela, na kesho tunaamkia barabara nyingine. Tutakuwa tunahama kila siku, tunafanya mzunguko ili kudhibiti, kuhakikisha kwamba mwaka huu tunamaliza ukiwa salama.